Hivi unanitafuta nini mimi?
Ndugu zangu,
Kaka.
Tumekutana tena, si ndivyo? Sasa leo mimi siko vizuri kabisa. Kwa hiyo chonde chonde, sitaki kuharibiana siku na ninyi. Boli.
Kaka.
Mimi nimedhamiria kukusaidia, nimejitoa kwa ajili ya nini? Kukusaidia wewe, si ndivyo?
Naelewa kakaangu.
Ili nani mpenzi wako arudi, si ndio maana yake?
Yeah, apatikane eneo.
Tunaheshimiana sana Sasa hiyo isiwe sababu ya mimi kuadhirika, isiwe sababu ya mimi kudhalilika, isiwe sababu ya mimi kuvunjiwa heshima na wewe pamoja na mama.
kabisa kaka.
Mama, na kuheshimu sana mamangu. Haimaanishi kwamba ulichokifanya siwezi kurudisha, la hasha, isipokuwa tu na kuheshimu kama mama yangu. Kwa hiyo labda niwaambie kitu kimoja, yote mnayoyasema mnayoyaongea hayanihusu mimi, isipokuwa kuna mtu mwingine anahusika na hayo mambo, sio mimi.
Wewe, sijawahi kuugua wazimu, labda kusema nimepona. Uchizi ule ukipona wage wage unabaki. Sijawahi kuugua wazimu, sijawahi kupelekwa Mirembe.
Sawa.
Wewe nakufahamu vizuri sana na kazi yako.
Mama, Kwa namna alivyoongea nafikiri sio yeye huyo.
Sure.
Alafu wewe nakutamani kama nini? Una mambo yako kibao, una mambo kama mchele wewe. Au unataka nikufungulie sasa hivi nikuue hapa?
Basi basi.
Nitakuua mimi. Shetani ibilisi wewe. Wewe.
Mimi sihusiki. Ila kama mnahitaji shari sasa, itafika sehemu na mimi kama mwanadamu uzalendo utanishinda, kwa sababu najaribu kuwaelekeza. Mimi sihusiki, sio mimi. Unashindwa kunielewa.
Niangalie hivi hivi. Hii sura bado ina wewe. Kama umezoea kuchezea vyeupe, hiki chekundu lazima kikuharibu. Twende uko na wewe. Twende.
Kaka ngoja.
Ngoja nidili na huyu alafu nakurudia wewe. Kwa taarifa yako sitishiwi nyau.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo Mfumo.
Blaza, blaza, samani. Samani mara moja.
Oya, ni aje?
Kama kawaida harakati.
Nyama. Mkubwa, shikamoo.
Blaza, samani, kuna mtu mmoja anaitwa Derrick, unamfahamu?
Mjomba.
Naam.
E bwana, mimi ndio Waisile.
Ah, Waisile.
Ambaye nahitaji kumuoa binti yako Queen.
Ndio.
Sema kutokana na changamoto za hapa na pale mjomba, na nilikuwa bado sijakufahamu. Kwa kidogo ndo imevuta muda sana kuonana mimi na wewe.
Ah, mambo yanakuwa ni mengi harakati mjini hapa.
Ni kweli.
Kwa tunafukuzana na mia, japo mia siku hizi na matai unaikimbiza huku uenda kuikutia kule.
Sawa
Kwa hiyo nimepata taarifa zako. Ndio maana leo nikasema nivunje muda kidogo, kwa sababu hata hapa hata tungesema tukae sehemu tofauti tuzungumze, ila muda huo unakuwa ni mchache.
Sawa sawa.
Mshaonana sana na dada, lakini nami kama mwanafamilia nilikuwa na la kwangu la kuweza kukuuliza machache mawili hivi.
Sawa, bila shaka mjomba.
Ndio.
Kwa vile umesema hapa pia ni mahala husika pa kuweza kuzungumza mimi na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo nimefika na nahitaji kusikiliza wito wako mjomba.
Ah, wito wangu mkubwa, cha kwanza nahitaji kujua kutoka kwako.
Ndio.
Unamaanisha katika hili jambo uko serious unataka kumuoa ama ndio wale tu wa kupita na kuondoka?
Ni sahihi mjomba, mimi nahitaji kumuoa Queen, na kwenye hili swala mimi niko serious, na ilikuwa ni changamoto kwako, nilikuwa sipajui na Ndio maana kidogo imenivutia muda kuweza kukufikia kwa wakati.
Ndio.
Lakini leo nashukuru Mungu nimeonana na wewe, maana nilikuwa nasikia mjomba mjomba mjomba.
Mjomba mwenyewe ndio mimi sasa.
Sawa sawa. Kwa hiyo mjomba, hili swala mimi nipo serious nalo. Na pia hata wazazi wangu kidogo wako mbali, ila niliwashirikisha.
Sawa sawa.
Kwa wameniambia nitakapoonana na mjomba wewe, majibu nitakayoyapata pia naweza kukupa na mawasiliano mkaongea nao.
Sasa kwanza nikukatishe, sio mjomba mimi, mjomba Mabula. Ukisema mjomba wewe utakuwa umenipa jina jipya hili. Mimi naitwa Mabula.
Ah, mjomba Mabula.
Naam, ndio mimi mjomba.
Sawa mjomba. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, wazazi wangu pia wameelezea kuhusu hili swala.
Ndio.
Nina imani hakuna kinachoharibika mjomba.
Sasa na mimi shauku yangu ilikuwa ni kubwa sana kuweza kukuona na kukufahamu. Kwa maana mjini hapa bwana. Na binti yetu ndo kama vile kaja mjini hapa, hajapazoea sana. Leo hii tunaambiwa bana kapata mchumba. Lazima mchumba niweze kumfahamu. Dada alinipa taarifa hizo, nikawa nimehitaji kwamba lazima nione na wewe kwanza, niweze kuuliza maswali mawili matatu na mimi nijiridhishe sasa kama mjomba, sema kwamba kweli mwanangu kapata mtu sahihi.
Sawa mjomba.
Sasa naweza nikuulize swali moja tu kwanza.
Derek.
Yeah.
Derek. Hapana, simfahamu.
Joy.
Joy.
Dada moja anaitwa Joyce hivi. Fahamu dada.
Joy. Simfahamu pia, yaani watu wote unaonitajia mimi siwafahamu.
Wewe utakuja kupigwa wewe. Kwa nini unapenda kushobokea shobokea watu ovyo? Mimi nakwambia hicho kiranga chako cha kuvamia vamia watu utakujaga kupigwa.
Blaza samahani bwana.
Kuna shida labda?
Naam.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono. Mademu anajiuza ifai kuonja mia.
Wewe umezidi.
Mama, huyu kama mwenyewe huyu mama.
Sio kama mwenyewe.
Huyu ndio mtumiwa wetu. Mbona kama ndio huyu?
Unangoja ameondoka ndio unaongea. Si ungesema hapo hapo mimi nimvamie.
Lakini wamefanana.
Udugu wangu mimi sina ngoma za kukaanga, mimi navuruza. Ningemvamia pale pale alafu ningempa makavu yake live.
Kila tunachomuuliza hajui, sasa tungefanyaje pale mama? Naambia lakini wamefanana kama ndio yeye kabisa yani mama.
Kwa hiyo wewe umemfananisha au ndo mwenyewe?
Yaani kama ndio yeye kabisa, mtumiwa wetu ndio yeye.
Kwa nini usiniambie yuko pale unangojea naondoka, yuko wapi sasa? Wewe, hebu twende huko. Alafu wewe unafikiri kama mimi sijui? Mimi najua kila kitu. Umetembea na watoto zangu wote. Mbwa wewe.
Hapana, mama dada alikuwa mpango tu.
Mapana marefu haya, chukua basi na yeye. Shika. Mjinga wewe.
Mama unafika mbali huko mamangu.
Twende huko kanitafutie wanangu mimi.
Kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna.
Waisire, umesema unataka kumuoa Queen.
Ndio.
Je, mna muda gani katika mahusiano wewe na Queen?
Mjomba, kwa mahusiano sio muda sana, lakini ni mtu ambaye namfahamu. Nishawahi kukaa naye nikapiga naye story.
Ndio.
Ya. Tukaongea mawili matatu. Na mimi nikamjua kiundani zaidi na yeye akanikaribisha, na ndio hivyo nikaonana na mama yake.
Sawa sawa.
Lakini kusema kwamba namfahamu kiundani zaidi, hapana mjomba. Ila nilishagawahi kukaa nikaongea naye tukapiga story mbili tatu, nikajua yeye ana wazazi pia hapa Dar es Salaam yuko na mjomba ambaye ndo mjomba Mabula. Ya, kwa hiyo ni hivyo tu mjomba.
Okay. Safi, kama umepata hatua hizo na umeridhiana, kwa sababu cha kwanza kwa sasa hivi sio kama zamani kule ulikuwa unaletewa tu.
Hizo zama zishahama.
Unalazimishwa, hataki bana, utaolewa, utaki, unataka utaolewa. Lakini kwa sasa hivi tunaenda na tamaduni za kisasa bwana. Madam mmeongea na yeye karidhia, mmeelewana, mmepata hatua, nikupe pongezi, japo kidogo umechanganya kidogo kwenye mila na tamaduni zetu za Kiafrika. Umeanza moja kwa moja kuonana na mama. Mama mkwe yule bwana ni wa mwisho bwana.
Sawa sawa.
Lakini tumeshasameana katika nadhani ni mahaba hayo yamekusababisha mpaka unapeleka mambo mbio mbio.
Basi kwa hilo Samani mjomba, na swali moja nataka nikuulize.
Bila shida.
Nina takribani kama mwezi sasa unaelekea, sijawahi kuonana na Queen, na nilijaribu kumuuliza mama, ananiambia sijui yuko ndani mara hivi mara hivi.
Ndio.
Samani kwa hili mjomba, utakuwa unafahamu kinachoendelea?
Kinachoendelea kwa sasa Queen yupo. Lakini kutokana na mila zetu Queen kwa sasa hataki kuonana na mtu yoyote ambaye yupo katika upande wako, either wewe, yani wowote ambao unasema katika upande wa mahusiano ya wewe kiumeni kwako.
Okay.
Kwa hiyo kwa sasa hivi yupo anafundwa, anapata mafundisho ambayo ni sahihi kwa ajili ya kuja, yani anapewa utayari, yani yuko kwenye mtihani sasa hivi. Anapewa mtihani kwa ajili ya kuja kufanyia matokeo yake baadaye utapokuja kuishi naye wewe. Kwa hilo ondoa shaka, yupo sehemu salama, hawezi kuonekana, hawezi kumuona. Muda ukifika tukimaliza mambo yakaenda sawia, utakabidhiwa, utamuona Queen wako.
Aha. Basi kwa hilo mimi mjomba niseme asante.
Sawa mjomba.
Na kwa vile umenithibitishia kama mjomba, na mimi naomba nikuondoe shaka kwamba sitoweza kukufelisha katika hili.
Ndio. Basi mjomba umeshampata, sema ushakuwa mjomba tena ushakuwa mkwe, si nitakuita nani? Nitaka kuita babu make mjomba ni mama wanasema.
Mjomba ni mama.
Kwa mimi mkweo. Basi mimi nadhani uniwaishe kidogo maana mpaka hapa nimekupa muda sana. Naweza ukanikimbiza ukaniacha bondeni hapo.
Sawa. Aha.
Naam.
Basi sawa mjomba.
Basi tuondoke.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za
Habari yako?
Salama, Derek. Vipi za siku?
Naitwa Dennis.
Dennis. Mimi nakufahamu kama Derek. Lakini sio mbaya maana majina yanashabiana shabiana kidogo. Labda nilisikia vibaya. Haya, niambie.
Nimepata shida sana kukutafuta, lakini namshukuru Mungu nimekupata leo. Na lengo la kukutafuta nilitaka kukushauri jambo kama hutojali, lakini pia nikupongeze na nikupe sifa zako. Mungu amekuumba katika ukamilifu wa hali ya juu. Wewe ni mwanamke mrembo na mzuri sana, kiasi kwamba mwanaume yeyote rijali ama mwanaume aliyekamilika atakapokuona atapata ushawishi, matamanio na shauku ya kukuweka ndani kama mke kwa uzuri uliokuwa nao.
Nashukuru.
Lakini pia nikupongeze kwa sababu una timu nzuri sana ya una mabinti wazuri sana. Sasa nikataka nikushauri kulingana na hiyo timu uliyokuwa nayo na wewe jinsi ulivyokuwepo. Ushauri wangu uko hivi, unaonaje biashara unayoifanya sasa hivi? Kwa sababu unaifanya katika hali isiyokuwa rasmi, alafu ni haramu, sio sahihi. Ukabadilisha biashara hiyo ambayo ni haramu kuja katika uhalali, kwa maana ya badala ya kuwauza hawa mabinti, wewe ukawatafutia mtaji ama ukapata namna ya kupata mtaji then wajiajiri, au ufungue miradi alafu waajiri wao wapate pesa ambayo ni sahihi kupata katika njia iliyo sahihi na rasmi. Unaonaje ushauri huo?
Derek, unajua unanichanganya, sikuelewi, naona mapicha picha tu hapa. Eh? Kwanza umekuja hapo unajitambulisha sijui Dennis, sijui nani, hayo mambo nimeachana nayo, sio mbaya. Sasa hivi unaniambia tena achana na biashara hii, fanya biashara hii, fanya biashara hii. Sikuelewi. Wewe si mwanzo ulinitafuta wewe, tukakaa mimi na wewe tukaanza kupanga mipango ya biashara. Tufanyeje ili biashara yetu iendelee? Tufanye biashara mpaka kimataifa zaidi. Tukapanga mipango vizuri kabisa. Leo hii unanitafuta tena, unaanza kuniambia, oh, niachane na kuuza mabinti za watu sijui nini. Sikuelewi. Hebu nyosha maelezo kwanza.
Kama unahitaji nikunyoshee maelezo, iko hivi. Cha kwanza, mimi sijawahi kukutana na wewe popote zaidi ya leo.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono.
Hiyo ni moja. Pili, mimi siitwi hilo jina unalotaja. Mimi naitwa Dennis. Lakini sijawahi kukutana na wewe kujadili Isipokuwa leo tunajadili hiki ninachokujadili na kukushauri. So ni ushauri tu na ni ushauri mzuri sana. Acha.
Hivi wewe, hivi unajielewa kweli wewe? Unajua unaniletea mapicha picha hapa sielewi. Mbona naona unaendelea kuongea ongea tu sikuelewi, unakwenda unaenda kuvuka mipaka.
Hapana, sivuki mipaka. Ni ushauri tu na ni ushauri mzuri sana. Acha biashara hiyo unayofanya kwa mabinti wa watu, kwa sababu unajua wale mabinti wana wazazi, wana mama zao. Wewe yawezekana aidha huna mtoto, ila ipo siku utapata mtoto wa kike, alafu wafanyiwe hicho unachowafanyia wao, then ndio utagundua inauma kiasi gani.
Samahani. Sawa we Dennis, achana na mimi.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Achana na maisha yangu. Sijui niuze wadada, sijui niuze wakaka, sijui niuze watoto, hayakuhusu. Wewe ulinitafuta wewe. Tukaongea vizuri tukapanga vizuri. Leo wewe unanigeuka, umekuwa kama kinyongo. Unajua sikuelewi.
Kwani hamna biashara nyingine unaweza ukafanya ukaishi ukavaa
Biashara gani? Nipe basi biashara ya kufanya. Maana naona unataka kuingia maungoni sasa. Sasa wewe Dennis, maisha yangu mimi na ya kwako yanaingilianaje? Maisha yangu mimi yanakuhusu nini? Sijui niuze watoto wa watu, sijui nifanye, yanakuhusu nini?
Na mimi nashauri.
Kuna mtoto wako hapo. Wewe kaa fala. Hivi unajua nilikuwa nakuchukulia kama mwanaume lijali kabisa, gentleman. Lakini hapo unakuwa sijui ni kitu gani, kama sio mwanamke sio mwanamke, sikuelewi. Unaniletea mada mbili tofauti sizielewi, unanichanganya, unanivuruga ubongo wangu. Leo unasema hivi, kesho unasema hivi, unanichanganya unajua. Sijui Derek, sijui Dennis, sijui nani. Achana na mimi basi. Na hii biashara imeisha kuanzia leo. Mambo ya kuniambia kwamba hey, sijui tubadilishane, sitaki. Nitafanya biashara yangu mimi na maisha yangu na watoto wangu na mabinti zangu, hayakuhusu. Sijui Derek, sijui Dennis, tumenielewa hapo. Sikuwa nataka madada wewe. Sasa kwa taarifa yako, madada hupati, kila kitu hupati. Achana na mimi.
Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo
Acha nikwambie ukweli. Kifupi, wewe huwezi kunihudumia, na hata kama ukilalamika haileti maana.
Mfumo Usiombe ukaingia kwenye mfumo toziwa UTI ukimwi mpaka gono. Mfumo watu wanacheki video za ngono, mademu anajiuza ifai kuonja 500. Mfumo kuna vijana waliovurugwa wanatokana mimama. Oh, mama na mwana ukijichanganya kushea kwao ni suna. Mfumo